Yaani ni hatari tani na nusu.
Wana Simba mna tambo kweli kweli kwenye usajili huu. Kuna kitu gani ndani ya klabu ya Simba? Unaona mna furaha kweli kweli, mna imani na usajili huu?
Imani lazima iwepo, nilishazungumza. Baba anaporudi nyumbani, akiwa ametoka safari, anapokuwepo nyumbani, huwa mara nyingi chakula lazima kilike chakula bora. Ninaamini kabisa wana Simba tunaenda kula chakula bora kwa sababu baba yetu amerudi nyumbani kwake. Umeelewa? Yani maana yake Mheshimiwa Mo amerudi nyumbani, amekuja kuwa mwenyekiti wa nini? Wa bodi. Haina kufeli.
Bwana mwenyekiti jana wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji alikuwa na ile bodi ya ushauri ndani ya klabu ya Simba. Kuna mambo wanajadili, ina maana Simba mpya tutegemea mambo makubwa chini ya Mo Dewji.
Hivyo unaweza ukanitajia watu wanaojua fitina ya mpira Tanzania wanaweza wakawazidi wale watu. Yaani wale ndio mangulu wa fitina ya mpira Tanzania. Halafu wote ndio maana nikakwambia uongozi wa Simba kama utarudi kuidumisha slogan yetu ya Simba nguvu moja, Simba haina kufeli. Na ndio maana umemwona boss kurudi tu, kaita watu wake wote mezani. Viongozi malegend wote wa Simba wote wako mezani. Wote wako ndani ya board. Anasikiliza ushauri.
Upande wa pili wamemtambulisha Prince Dube, mwana wa mfalme huyo. Kwako unalizungumziaje? Pia ulisema kwamba anaweza akaenda South Africa.
Sio upande wa pili, wale sasa hivi wana jina lao. Wale wanaitwa NSSF team.
NSSF team.
Yani timu ya mafao. Ndio maana umeona sajili zao miaka 29 30 kwenda wapi?
Tunajua.
Kwenda juu. Lakini huku Simba ukija 24 kurudi wapi? Chini. Ina maana huku tunachukua wachezaji ambao wenye umri wa mpira. Umeelewa? Alafu wao wanachukua wachezaji wa wale wanaoenda kumalizia malizia mpira. Wachezaji wa mafao wale NSSF team. Umeelewa? Unapozungumzia Dube, Dube ni mchezaji alikuwa na kiwango kizuri, lakini tayari ashakaa miezi 6 sasa hivi.
Na pamoja na zile injury.
Na zile injury hajacheza mpira. Alafu pili vile vile ni mchezaji ambaye anaandamwa sana na injury. Injury ni nyingi mno. Dube angelikuwa mchezaji kutoka Zimbabwe kwenda South Africa, ni sawa sana kutoka hapa kwenda nini? Kwenda Kibaha. Umeelewa? Kwa nini aje huku Tanzania? Alitakiwa aingie wapi? South Africa, lakini vipimo vimemkataa. Dube ana matatizo ya nini? Ya bega. Ana injury ya kudumu ya bega. Bega lake huwa linakwanyuka. Na ndio maana kipindi kile Mwamnyeto kaenda naye juu kamgusa tu. Alikaa miezi 6, akaja akaguswa tena akakaa msimu mzima. Kwa hiyo ndo mchezaji design ya Dube. Yaani Dube anacheza mechi kadhaa, anakaa nje miezi kadhaa. Yaani ndo uchezaji wa nini? Wa Dube. Kwa hiyo wamvumilie. Kwa sababu amemtaka, hela hawana, sasa utasajili mchezaji gani? Itabidi wasajili tu humu humu vilivyokuwa humu ndani, vinavyoachwa na Simba, vinavyoachwa na Azam wachukue. Hawana jinsi. Unakula unapojiweza bwana.
Kwa hiyo
Sababu ukitaka vyuma vyenye umri mdogo ndio hiyo unatakiwa utoe hela. Dola 350,000, 400,000, 500,000, mabilioni haya.
ambao nyinyi ndio mnaifanya.
Ndio kazi tunaoifanya sisi. Umeelewa? Ingawa kuna baadhi ya wachambuzi wanaongea sana, anakwambia hakuna mchezaji anayetisha. Sasa sio anamtaka mchezaji anayetisha awe na masharubu kama ya Simba. Si tunachoangalia umri, talent ya mchezaji. Hakuna hata mchezaji mmoja pale ambaye hajasajiliwa hajawahi kuwa mchezaji bora. Huyu Valentino Ouma ni mchezaji bora 22 23. Ligi ya Burkina Faso anatoka anasajiliwa Limpopo Kongo. Umeelewa bwana? Amekuwa beki bora. Umeelewa? Ukija huyu Okejepha, umeelewa bwana? MVP wa nini? Wa Nigeria. Umeelewa? Na timu ya taifa yupo. Na Valentino timu ya taifa Burkina Faso yupo. Ndugu yake Aziz Ki. Umeelewa? Ukimwangalia huyu mwamba mwingine, sawa? Huyu mwamba mwingine Debora, umeelewa? Debora Fernandez Chuma vile vile chapua. Timu ya taifa vile vile yupo kwenye nchi yake. Kwa hiyo wachezaji wote ukimwangalia Mukwala timu ya taifa vile vile nini? Ya Uganda ndo namba 9. Kwa hiyo wachezaji wote, alafu umri wao ni miaka 24 kurudi wapi? Kurudi chini. Lakini sasa kule, umeelewa bwana? Kuna miaka 30, kuna miaka 34, kuna miaka 35, kuna miaka 36, kuna 39. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo mechi tarehe 8 itakuwa ni mechi ambayo mimi nimeipa jina kazi na umri.
Kazi na umri.
Kazi na umri.
Kwa maana kwamba mnakwenda kupimana.
Tunaenda kupimana umri. Wewe bwana una miaka mingapi?
Umeipania kweli kweli, na wao pia wanasema kwamba umeipania. Wao wanasema kwamba yuko Chama pale, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, mbele yake yuko Prince Dube mwana wa mfalme ambaye amewanyanyasa kweli.
Kazi na nini?
Kazi na umri.
Kazi na umri. Kwani Dube kanyanyasa Simba akafunga magoli mangapi? Dube akafunga magoli mawili, tukaifunga Simba magoli mawili. Yanga akawafunga goli moja. Umeelewa? Sasa kufunga magoli mawili ndio kuinyanyasa. Huyo Kichuya aliokuwa anaifunga Yanga kila kutano, Kibu Denis kashaifunga Yanga magoli mangapi sasa hivi? Sema hawa wanaongea ongea sana, lakini wataona wenyewe. Umeelewa?
Nani wanakufa ngapi? Nani wanakufa ngapi?
Wale wanakufa kuanzia goli mbili kwenda juu. Umeelewa? Kazi na umri hiyo. Wewe Khalid Aucho leo umchezesha na nani? Na Udebola miaka 23. Na Ukajefa miaka 22. Mudathir haya miaka 30. Anapambana na nani pale kati? Pacome miaka 34 anapambana na nani pale katikati? Yaani ile safu ya Simba hapo kuanzia hapa katikati kwenda huko. Wachezaji wote wa Simba timu nzima, mchezaji mwenye umri mkubwa ni Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe. Hao ndo wakubwa. Na hajafika 30, ni 28 29. Waliobakia wote kina Ibra Grade, kina Shemaloni wote miaka yao ni 20 24 mwisho kushuka chini. Umeelewa? Si tunaandaa timu ya mchaka mchaka chinja na haina kufeli hiyo misimu mitatu minne mbele tena.
Kwa maana kwamba hao wanaendelea kudumu wakana miaka 21, misimu mitatu, miaka 24.
Na commitment itakuwa hali ya juu. Unapomchukua mchezaji mwenye commitment ndo mwenye umri mdogo, maana yake commitment yake inakuja kwa nini? Kwa kubwa, kwa sababu ana uhitaji, anatakiwa atoke sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Umeelewa? Lakini mchezaji mwenye umri mkubwa huwa mara nyingi commitment yake inakuwa ya chini, kwa sababu nowhere to run. Hana sehemu tena ya kufanya nini? Ya kwenda. Yaani anacheza tu ili mradi alipwe mshahara, ale afanye nini, muda uende mbele, aendeshe maisha yake. Lakini nowhere to go. Lakini unapozungumzia mchezaji wadogo wadogo wenye miaka 24 kushuka chini, hawa wanahitaji kusonga mbele. Hatahitaji kwenda Mamelodi, hatahitaji kwenda National, hatahitaji kwenda Wydad, hatahitaji kwenda Raja Casablanca, hatahitaji kwenda Ufaransa, Belgium. Anatakiwa display. Na timu yenyewe waliokuja kucheza, wengi hawakuja kuangalia pesa, wameangalia timu. Yaani Simba ni kioo cha Afrika. Simba ni display ambayo inakuonyesha wewe uonekane kwenye vilabu vingine. Ndicho wanachokitaka wachezaji. Kwa wachezaji wenye umri mdogo, huwezi ukawapata kiboyaboya kama una pesa na kama una yani ile CV ya kuwauza wachezaji nje. Huwezi.
Kwa maana kila mchezaji anatamani kucheza Simba kwa sasa hivi.
Wanatamani kucheza Simba kwa sababu washaona mifano, kina Sakho ameuzwa, wachezaji kibao wameuzwa. Huyo Chama wenyewe tulimuuza sisi wakati wa uhai wake. Haya, ukija nani Jose Luis Miquissone kauzwa Simba. Alienda National Rally kwa miela mingi tu. Kwa wachezaji vile vitu wanafanya nini? Wanaviona kwamba Simba ni timu ambayo kwanza haing'ang'anii mchezaji. Tumeuza Lalibwalia yuko Amazulu. Umeelewa, South Africa. Na sasa hivi watu wako kwenye mjadala wanataka kuuza tena nani? Kanuti. Yaani ndio Simba tulivyo. Emmanuel Okwi anaingia, anatoka, anaingia. Tushauza mpaka Sweden. Tushamuuza Luna Moshi Sweden, Denmark, si wapi. Si hatuzuii mchezaji. Ndio maana wachezaji wengi wadogo wadogo wale ambao wanahitaji kwenda mbele huwa hawaogopi kuja kuchezea Simba kwa sababu wanajua sawa, I'm going to be nini displayed so as to get nini another big team.
Bwana GB 68, tumzungumzie Ahmed Ally, semaji la Kafu. Tunaweza tukasema kuna upande ambao Ahmed Ally bado hatujamjua au tumeshamjua kivyote, kwa maana ya kwamba timu ikichukua kombe labda tukashinda ligi kuu NBC Premier League, kuna upande ambao bado hatujajua kwa Ahmed Ally
Bado hatujaujua na huo utajulikana. Yaani Ahmed Ally tangu aingie Simba bado hajachukua taji kubwa. Siku akija kuchukua akili itawakaa sawa. Kile chuma hatari. Sasa kama ana uwezo wa kuongea vile, yani kama amekuwa mtambo wa maneno, ikiwa timu ndo hii inapotea potea nafasi ya pili ya tatu, nafasi ya pili ya tatu. Hivi siku tumekuja tumechukua taji la ligi, tumechukua taji la FA, tumeingia fainali kombe la shirikisho au klabu bingwa,
au mkachukua kabisa.
au tutachukua kabisa. Hivi Ahmed Ally ataongea maneno ya aina gani? Ikiwa huyu wa upande wa pili huyu timu imefanya vizuri hivyo, lakini hamna kitu, anashinda hata kwa convince nini watu kwenda kuujaza uwanja. Timu ina makombe mawili, ina makombe ya FA, wamecheza fainali ya shirikisho, lakini msemaji wao hamna kitu. Umeelewa? Si umeelewa? Hamna kitu.
Lakini Ahmed Ally timu yake inapotea, lakini muangalie Ahmed Ally. Yaani ndio ujue kwamba huyu ni semaji la FIFA, sio la CAF tena, ni la FIFA.
Sio semaji la CAF.
Sio semaji la CAF. CAF sio shaiga, si ni la FIFA. Si tumecheza African Football League. Sababu kipindi kile wakati anaongea kuhusu masuala ya African Football League, si alikuwa anamtaja rais wa FIFA kaja kufungua yale mashindano, na mashindano yale si ya FIFA. Wameyaletwa kwa majaribio nini Afrika. Kwa hiyo pale alikuwa anazungumzia mashindano ya FIFA. Kwa hiyo ndio maana Ahmed Ally mimi nimempa jina ni semaji la nini la FIFA.
Kile.